Mheshimiwa Sebastian Simon Kapufi, mbunge wa Mpanda Mjini.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba swali namba 195 lipate majibu ya serikali.
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kiwanja cha ndege kiwe na mnara wa kuongozea ndege kinahitaji kukidhi matakwa makubwa manne ambayo ni pamoja na kuwa na ndege za ratiba maalum, kuwa na idadi kubwa ya miruko na mituo ya ndege, kuwa katika eneo lenye hali mbaya ya hewa haswa ambayo inaleta uono hafifu kwa rubani, na sababu nyingine za msingi kama itakavyoonekana inafaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hivi sasa kiwanja cha ndege cha Mpanda hakijaweza kukidhi matakwa yaliyoainishwa na hivyo huduma za kuongoza ndege zinazotua katika kiwanja hicho hutolewa kutokea mnara uliopo katika kiwanja cha ndege cha Tabora kama ilivyokasimiwa na kituo kikuu cha kuongozea ndege kilichopo kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius Nyerere.
Mheshimiwa Sebastian Kapufi.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, nalo swali moja la nyongeza. Kwa kuwa uwanja wa ndege wa Mpanda uko katika eneo zuri la kimkakati kwa maana ya uchumi mpana, ikiwa ni jirani na nchi ya DRC Congo, serikali inasema nini kwa maana ya kuweka kwenye mipango yake uboreshaji wa uwanja wa ndege wa Mpanda ikiwa ni pamoja na miruko na mituo sambamba na ujenzi huo wa mnara wa mawasiliano?
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuliarifu bunge lako tukufu kwamba kulingana na uhitaji wa mara kwa mara, serikali imeendelea kujenga minara ya ndege katika maeneo mbalimbali hapa nchini, ikiwa ni pamoja na viwanja vya Julius Nyerere, Kia, Arusha, Dodoma, Mwanza, Iringa, Tabora, Tanga, Mtwara, Songea na maeneo mengine. Lakini kulingana na uhitaji mkubwa, minara mbalimbali inajengwa kwa sasa ikiwa ni pamoja na Shinyanga, Sumbawanga, Kigoma, Tabora, Msalato na Iringa. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hayo, yako maeneo mengine ambayo tutaanza ujenzi sio muda mrefu, ikiwa ni pamoja na Tanga, Mtwara, Kigoma, Lindi na Lake Manyara. Hivyo basi, kama anavyofahamu Mheshimiwa Mbunge, serikali imetumia fedha bilioni 1.4 katika kiwanja cha Mpanda ambapo tumejenga runway, tumejenga jengo la abiria, tumejenga jengo la zimamoto na bado control tower. Tumepokea ushauri wa Mheshimiwa Mbunge ambao ametimiza jukumu lake la msingi la kibunge ambao ni kuishauri na kuisimamia serikali, na kwamba ushauri wake na hoja yake itafanyiwa kazi kulingana na mahitaji kama ambavyo nimeainisha hapo juu, ikiwemo pamoja na miruko ya ndege, ratiba maalum zilizopo. Tukiona inafaa kwa wakati muhusika tutalifanyia kazi.